PALISEP ilipokea taarifa kuhusu mpango ambao wilaya inayo katika harakati za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19. Kama mdau wa maendeleo, kwa kweli tumeguswa kwa sababu ugonjwa wa COVID-19 ni tatizo la binadamu yoyote. Tukaja kukubaliana kwamba ni vizuri tukatoa mchango wetu ambao tutakabidhi leo kwa halmashauri, ikiwa ni ndoo kubwa zipatazo pisi 200 pamoja na sabuni pamoja na baadhi ya barakoa na vitakasa mikono. Vitu hivi ukijumulisha pamoja na gharama za ufuatiliaji zinagharimu takribani kama milioni 4 na kitu. Lakini sio hivyo tu, baada ya halmashauri kutuma ule mpango, tulisema pia tunahitaji kuwezesha namna nyingine ambavyo tunaweza tukaenda mbali zaidi. Tukasema pia kwamba tutatoa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwezesha hizi harakati. Tatizo la jamii ambayo tunaihudumia hivi sasa, tatizo kubwa ni sabuni. Kwa hiyo leo tunakabidhi kama sehemu ya kwanza, lakini vile vile pia nitafurahi kama halmashauri wakishirikiana na idara ya maendeleo ya jamii kuona namna gani ambavyo hata hii fedha tunazotoa kama sehemu yetu ya kwanza itasaidia kuwawezesha baadhi ya vikundi pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba wanatengeneza, tunakuwa na uwezo wa kutengeneza sabuni.
Niwapongeze RRT ya wilaya kwa sababu mlipofikiria mkasema basi angalau wadau wachache tulie nao tuweze kuzungumza nao tuone wanasaidia vipi. Tunapokea msaada mkubwa sana wa ndoo, sabuni pamoja na vitakasa mikono, lakini pia na fedha kama ambavyo mkurugenzi wa PALISEP ameeleza. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana timu, muendelee kuhamasisha. Wilaya yetu ni kubwa, maeneo mengi yako vijijini, yako mpakani. Inawezekana elimu imefika, lakini bado tunahitaji kutoa elimu, kutoa uhamasishaji, lakini pia na kusaidia. Ndoo hizi vijijini si rahisi kuzipata. Sasa tunapozipokea ndoo kama hizi, tuna uhakika angalau katika maeneo yetu ya ibada, maeneo yetu ya ofisi, huko kwa Malaigwana ni huko na kadhalika, basi ndoo hizi zifike na sabuni hizi, na tukahimize namna mzuri ya kutumia, kwa sababu inavyoonekana wengi sasa tunanawa kama, yani niseme mazoea. Tukatoe na elimu namna bora ya kunawa mikono, namna bora ya kutumia vitakasa mikono, sanitizer, ili wale tunaowapa vitu hivi tuhakikishe kweli vinakwenda kutumika vizuri. Kwa hiyo hili nahimiza RRT na timu zingine zote, twende tukaendelee na kazi hii. Ndoo 200 si haba, na sabuni na hizo fedha si haba hata kidogo. Ni kazi nzuri wanaifanya wenzetu wa PALISEP, na nirudie kusema haya ndio mambo ambayo mimi kimsingi nilikuwa nategemea wadau wetu hawa tuwe tunafanya nao kazi kwa staili hii. Kwa hiyo niwapongeze sana PALISEP.
Jina naitwa Leonard Kisimbi, natoka mtaa wa Loliondo. Nitoe wito kwa kuwashukuru shirika la PALISEP kwa kutoa msaada huu wa mandoo na barakoa kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa wilaya ya Ngorongoro. Tunaomba huo msaada uende maeneo husika kama ilivyoelekezwa na husika, iende sehemu za mikusanyiko ya watu, minadani, mipakani huko, kwenye mashirika ya umma, ofisi, sehemu za mahakama na sehemu mbalimbali, ili iweze kufanya kazi ambayo imepangiwa. Wito wangu kwa wananchi, wapokee huu mradi ambao umetokea huu wa ndoo hizi, barakoa, ili wajiokoe na huu ugonjwa hatari wa COVID-19.
Ili waweze kuokoa maisha yao na watoto wao na familia zao. Na tumesema kwenye huu ugonjwa huu ni hatari, hasa kwa wale ambao wanaosafiri sehemu zao mbalimbali kama Arusha na wapi. Wakifika ni vizuri wakajitenga kuna familia zao. Na sisi tuseme huu ugonjwa sasa hivi sio mchezo, huu ugonjwa ni hatari. Kwa hiyo kila mtu ajitambue kwamba huu ugonjwa unaua, sio ugonjwa wa mchezo.